Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface. Nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Haleluya. Basi watu wa Mungu, ni wakati wa kusikiza neno la Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, shuka kwa Roho Mtakatifu, tusaidie, utuongoze. Nahitaji uwezo wako, nishike mkono, kwa maana mimi ni mtumwa nisiyokuwa na faida. Kazi za kuzimu zishindwe, mapepo yashindwe, laana ishindwe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kuamini, amen. Kichwa cha somo kinaitwa Usiogope. Tunasoma Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 16. Maandiko yanasema hivi: akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Nao Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi fumbua macho yake apate kuona. Bwana akafumbua macho ya yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Haleluya. Elisha mtumishi wa Mungu aliomba, fumbua macho, wafumbue macho waliofungwa, fumbue macho huyu kwa sababu amefungwa, macho yake yamefungwa, anatumia mafuta na chumvi na maji. Elisha akaomba, mtumishi wa Mungu, Mungu akamfungua macho, akaona magari, akaona farasi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi na wewe, haleluya, hata mimi na wewe tunapaswa tusiogope, tusiogope, maana walio wengi, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Usiogope tu. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie ni mshahara umekaa mahali gani, cha kutazama, tazama Yesu Kristo Mnazareti. Usiogope. Hatupigi injili ya kuangalia huyu ni nani, huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo. Biblia inatuambia mheshimu mkubwa kwa wadogo, wakubwa kwa wadogo, tunawaheshimu. Unaona mwingine ananyenyekea, oh mama mtumishi, oh mchungaji, mama mchungaji. Si kwamba anaangalia umri nilionao, bali anaangalia aliye ndani yangu ni nani. Ndiyo maana anasema Mungu usiogope. Yaani anaangalia huyu mtu aliye ndani yake, yawezekanaje yeye kuzungumza haya maneno? Ndiyo maana anamheshimu Mungu. Si kwamba mimi naweza kumzidi huyu, wengine ni wakubwa, ni mama zangu, lakini wanajinyenyekesha mbele za Mungu, wanaona kwamba huyu kweli ametumwa. Na mtumishi wa Mungu akasema, Bwana mfungue macho. Mungu akawafungua macho, macho ya rohoni akufungue Mungu upate kuona kwamba ni lipi lililo sahihi, hapa ni wapi, na hapa tunakosikiliza haya yanatoka wapi. Mimi ni mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Usiogope. Mtu yule akafumbuliwa macho, akaona farasi na magari yaliyojawa moto yamemzunguka mtumishi wa Mungu Elisha. Farasi na magari yalikuwa upande wake, yamemzunguka. Yaani kila kilima kimejaa magari na farasi, hakuna Pepo yoyote. Ndio maana nakwambia usiogope, kwa maana walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Maana yake walio upande wao ni mapepo na walio upande wetu ni malaika. Malaika wa Bwana wanashuka katika nyumba yako, wanashuka katika ofisi yako, wanashuka katika elimu yako, wanashuka kwa watoto wako. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope ati kwa sababu nimepitia jaribu, kwa sababu katika utumishi wangu nadharauliwa. Kubali kwa kudharau, acha, wape nafasi wanadamu. Siogope, acha waangalie injili ya kufata mavazi, kufata kutabiriwa. Mi wanawaambia sio mganga wa kienyeji. Piga simu, eleza tatizo lako. Usipige simu na niambia nitabirie. Mimi si mganga wa kienyeji na wala mimi sio mtume na manabii wa uongo. Ninataka nizungumze na wewe. Tafadhali, sikutuma kwa njia hiyo. Aliyenituma upande wangu anajua ameweka nini. Eleza shida. Mtumishi wa Mungu, 1 2 3. Hata kama niko usingizini, Bwana atanitumia kwa sehemu ambayo anajua. Tutaomba kwa jina la Yesu. Hatuna mafuta, hatuna maji. Hilo siniweke katika grupu hili, sitaki. Mtumishi wa Mungu nitabirie na hujaoneshwa na mtumishi nitabirie huduma yangu. Mimi si mganga wa kienyeji, mimi sipigi ramli, mimi sitangazi matangazo, mimi sio wa mazingaumbwe, mimi sio wa mzamzaa. Tafadhali, maana yake nikikosea kidogo tu, Mungu akikasirika ni dakika mbili ni nyingi, anaweza kuniondoa. Kwa hiyo usinitie katika majaribu. Kama unaamini wale wanaokutabiria kwenda, au unaoamini uliokwenda ukawamwagia makorokoro yote, wanaokuambia mwanamke ujipambe, mwanaume vaa unavyojua, mwanamke fuga hayo manywele yako, eti wanasema si kama Daudi. Daudi sijali cheza mpaka suruali ikavuka. Yesu wapi walipoandika Yesu alicheza mpaka suruali kaanguka? Uniambie, usiogope, kwa maana jemedari wetu ni Yesu, Bwana wa vita. Atatufundisha pande zote. Farasi na magari ya moto yakamzunguka Elisha. Elisha akaomba Mungu ufungue macho huyu mtumishi. Anatumia miujiza feki, mafuta ya chumvi, hajajua kama jina lako linafanya kazi. Mungu wafungue macho wote wanaoshindwa kuamini neno lako, ili waamini kabisa ya kuwa Mungu yupo anafanya makuu. Yaani kuna vitu vingine jamani tunafanya sijui kwa nini. Yaani watu wanaombewa kabisa. Anapiga simu, mtumishi, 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 nasikia sauti, naomba, naomba. Anakuja anakuambia kwa kweli namuona Mungu amefanya hivi, shuhudia. Anasema hapana, sasa nikishuhudia mume wangu akanisikia au mke wangu. Sasa ngoja yaje yalipuke mengine, yaje yalipuke mengine. Endelea hivyo hivyo, usishuhudie, kaa hivyo hivyo, alafu ujione shetani anavyojua kucheza game kwa watu hao. Maana yako unaposimama na kusema ninamshukuru Mungu alichonitendea, unamaanisha kwamba umempindua shetani. Lakini unapofunika hiyo nguvu ya Mungu, unamdhalilisha Mungu kwamba hana uponyaji. Sasa ngoja atakayorudi. Wamepona watu wengi sana, lakini unamwambia shuhudia, shuhudia matendo makuu ya Bwana, anaona aibu. Baada ya siku mbili anampata. Mimi si mganga wa kienyeji, tafadhali, tafadhali kabisa, tafadhali usije ukaniona jinsi nilivyo.
Kwamba huyu ni mdogo kama sisimizi. Hapana, we angalia aliye ndani yangu, usiangalie mwili, usiangalie sura, usiangalie chochote. Mimi sikuja kuonesha sura, nimekuja kutangaza habari za Yesu Kristo, kwamba mawigi yaachwe, uweze kupokea muujiza ukiwa na wigi na marasta na makeup, uweze kupokea muujiza. Unaua, uko Freemason, unaroga wenzio, unatukana, una sigara, una pombe, una mirungi. Acha Mungu akufumbue macho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ili aseme na wewe. Tumekuwa tukifanya mazoea sana, yaani mpaka unasikia Roho wa Mungu analia, machozi hayatoki, lakini roho inatoa kilio kikubwa, kwa sababu wanadamu tuna shingo ngumu. Kwa nini? Elisha aliomba akasema, Baba fumbue macho. Huyo akafumbua, akaona magari, akaona farasi, wote wanawaka moto. Akasema hapa sawa, mbona umefungwa macho? Mimi dini yangu ni fulani, mimi dini haikusaidii. Na mahereni yako hayo, na kimini chako hicho, na mrege wako huo, na matusi yako hayo. Endelea kudharau watu wa Mungu hivyo hivyo, nichukulie jinsi hivyo hivyo unavyoniona hivyo hivyo, wala usibadilishe, kwa maana ndivyo tulivyoumbwa. Kila mwanadamu ana roho yake. Endelea hivyo hivyo, kama nilivyowaambia mwanzo, siku isiyotarajia ndipo mtajua kwamba huyu alikuwa amekuja kwa njia gani. Nawaambia kai mnajua, nitaondoka, nitaenda kwa babangu kabisa, sipo, ila Mungu huyu aliyenituma lazima akisema hubiri, nitahubiri na wala sitaficha chochote, kwa maana shetani tukimwendekeza atawapindua watakatifu wa Mungu. Ishike kweli, mwambie Mungu nifungue macho. Elisha aliomba akamwambia, usiogope, maana walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa mapepo, walio kwa mitume na manabii, walioamini mafuta na maji. Wako mapepo tu huko wadogo, lakini kwa Yesu kuna jeshi kubwa. Yeye ni Bwana wa vita. Katika ulimwengu wa roho tunatikisa ufalme wa giza, tunaharibu kabisa, tunafuta rada zao, tunakamata katika ulimwengu wa roho minyororo yao tunaikatilia mbali. Joka lao linaozuia maombi ambalo liko anga la tatu huko linaporomoshwa, kwa sababu aliye upande wetu ni mkubwa. Ila tu ili Mungu atufungue macho tuache dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Acha dhambi, ninakwambia kabisa, ili ung'ang'anie muujiza wako, achana na mapambo, achana na viduko, achana na mirege, achana na matukano, hasira, ugomvi. Umeombea, umepokea muujiza, unanyamaza kimya. Mimi nashuhudiaje? Mtu mwenyewe huyo ananiongoza sijui nini nini. Haya, mimi sitaki unitii na wala sitaki uninyenyekee. Mimi ni mwanadamu, ila mtii Mungu, nyenyekea mbele za Mungu. Basi kiona kwamba ni wa Mungu, haya, kama nilivyowaambia. Na hapo nilipojiuliza, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini Mungu aniambia nihubiri hichi kitu? Kwa nini wanadamu tunakwenda sivyo? Kwa nini tumekuwa na mazoea? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Kwa nini tusio watu wa hofu, tusiyemwamini Mungu? Tunaamini miujiza tu, Neno linaposikika masikioni mwako, acha kabisa. Yaani mimi sitaki uniangalie, sawa? Yawezekana nakuzidi, yawezekana unanizidi, ni mama yangu, ni baba yangu, lakini Mungu alivyonituma aliniambia, mwanangu, kamheshimu mdogo na mkubwa basi. Na wala utaniona siku moja sijani, hapana. Sikutuma mimi kwa ajili ya mavazi kwamba nionekane na gauni la milioni 7. Hapana, siko hivyo. Tafadhali sana, niondoe katikati ya mbwa mwitu, nitoe kabisa, maana walio upande wangu ninajua ni wengi, na walio upande wako ninajua ni wengi. Yawezekana uko duniani, wewe ni mataifa, wako wadogo kule, yawezekana ndo wao wanakuhifadhi. Jina la Bwana libarikiwe. Share huu ujumbe. Mungu awabariki.